Tumekamata madumu zaidi ya 20 yenye mafuta, lakini pamoja na madumu mengine tupu yakiwa 65 ikiwemo na vitu vya plastiki. Lakini halikadhalika katika kushirikiana na askari wa uhifadhi katika kijiji cha Magubike, kata ya Nzihi, tarafa ya Kalenga, wilaya na mkoa wa Iringa, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao ni Shedrack Mwaikulwa miaka 59 na Abdulaziz Jumanne miaka 30, wote wakazi wa mkoa wa Mbeya, wakiwa na nyara za serikali ambao ni meno ya tembo sita. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Lakini katika hatua nyingine tumefanikiwa kukamata wahamiaji haramu 13 kushirikiana na jeshi la uhamiaji, raia wa Ethiopia na Burundi walioingia nchini bila kufuata taratibu za kuwa na vibali, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Wahamiaji walikamatwa na askari wa doria kwa nyakati tofauti tofauti katika maeneo ya kizuizi cha Igumbilo, Wenda na Kitwiru, ambapo wamekabidhiwa katika idara ya uhamiaji kwa ajili ya taratibu za kisheria. Lakini pia katika mwendelezo wa operesheni zetu tumekamata watuhumiwa madawa ya kulevya, watuhumiwa ambao wanafika 18 wakiwa na kete za madawa ya kulevya aina ya bangi 218 katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wa Iringa. Watuhumiwa wote waliokamatwa watafikishwa mahakamani baada ya hatua za upelelezi kukamilika. Lakini pia kufuatia taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa Wasamaria wema, tumefanikiwa kukamata silaha mbili aina ya shotgun zilizotengenezwa kienyeji ikiwa zimefungwa kwenye mfuko wa sandarusi na risasi tisa, ganda moja na mafuta ya kusafishia bunduki na gobore moja ambazo zimetengenezwa kienyeji na watu wasiofahamika ambao walitelekeza silaha hizo baada ya kugundua kwamba wanafuatiliwa na polisi. Lakini pia aina ya shotgun ilipatikana katika kitongoji cha Nyamifa, kijiji cha Kibengu, tarafa ya Ifwagi, wilaya ya Mufindi, na gobore ilipatikana katika kijiji cha Malenga Makali, kata ya Malenga Makali, tarafa ya Isimani, wilaya na mkoa wa Iringa. Uchunguzi wa tukio unaendelea na kufuatilia watuhumiwa ambao walitelekeza silaha hizo. Lakini pia kwa upande wa mafanikio tunapeleka kesi zetu mahakamani ambako zinafanyiwa kazi na upande wa mashtaka na mahakama, lakini tumefanikiwa kama ifuatavyo. Tuna watuhumiwa ambao wamefungwa makosa mbalimbali. Mmoja ni Kanande Kiungo, miaka 34, mkulima na mkazi wa kijiji cha Wanga, wilaya ya Kilolo, amehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la kubaka. Lakini pia kuna Gaspar Mzela, miaka 41, huyu ni mkulima na mkazi wa Idunda Malangali, amehukumiwa kifungo cha jela miaka 30 kwa kosa la kubaka pia. Kuna Tesho Marmo, miaka 22, na wenzake 15, raia wa Ethiopia, amehukumiwa kulipa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja au kwenda jela miaka 3 kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Lakini pia kuna mtuhumiwa anaitwa Azizi Muhando, miaka 49, mkulima na mkazi wa Malangali, na Daudi Ramadhani, miaka 24, mkulima na mkazi wa Sao Hill, wote kwa pamoja wamehukumiwa kifungo jela miaka 3 kwa kosa la kujeruhi. Mwingine ni Francis Irundi, miaka 25, mkulima na mkazi wa Mufindi Kibaoni, ambaye pia amehukumiwa kwenda jela mwaka mmoja au kulipa faini ya shilingi 200,000 kwa kosa la wizi. Kwa hiyo tunaendelea na operesheni mbalimbali za kudhibiti matukio ya uhalifu ikiwemo uvunjaji, lakini na matukio mengine ambayo yanajitokeza katika mkoa wetu.